Niaje mwanafamilia, mambo vipi? Kwa upande wangu niko swadakta kabisa, I hope na kwako uko vyema kabisa. Ni kwa mara nyingine tena Bio Media tunakusogezea habari mbalimbali, michezo, burudani, habari za udaku, habari za kijamii, siasa, yote hayo unaweza kujipatia hapa. Nikukumbushe kusubscribe mwanafamilia kama bado, achilia alama ya kengele kwa kugusa hiyo shwa, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification za kwetu na taarifa za kwetu pale ambako tutakuwa tunazisogeza hapa katika channel yetu ya Bio Media. Karibu sana Official Rose D kwenye microphone kwa ajili ya kuhakikisha basi unahabarika. Na leo Juma Lokole ameumbuka, Harmonize na Kajala wavunja ukimya kuhusu mahusiano yao, siri yafichuka, hakuna ndoa, sio wapenzi, ni marafiki peke yake. Sasa Harmonize na Frida Kajala Masanja, mwanamama huyo, waliwekwa miongoni mwa wapenzi maarufu zaidi kwenye tasnia ya burudani Afrika Mashariki. Nikukumbushe tu hilo mwanafamilia, na mahusiano yao yaliwavutia mashabiki wengi kutokana na jinsi walivyokuwa wakionyesha mapenzi yao hadharani kupitia picha mbalimbali, maneno ya mapenzi, zawadi za kifahari na hata nyimbo pia za kuimbiana hapa na pale. Lakini sasa kadiri muda ambavyo uliweza kupita, mapenzi yao yalijikuta kwenye changamoto nyingi sana zikiwemo tuhuma, usaliti na kutokuaminiana, hali iliyosababisha sasa wawili hao kutengana zaidi ya mara moja. Na hata hivyo pia hivi karibuni pia mashabiki walianza kuhisi huenda kuna dalili za wawili hao kurudi tena baada ya kuonekana pamoja kwenye hafla ya mtoto wa Marioo na Paula. Hapa tunamzungumzia binti Amara. Sasa katika hafla hiyo Harmonize alionekana akiwa karibu sana na mwanamama Kajala. Video moja ilimuonyesha Harmonize akimbusu kidole Kajala, jambo ambalo liliibua mijadala mikubwa mitandaoni. Mashabiki bwana waliweza kutafsiri kitendo hiko kama ishara ya mapenzi yao kurudi upya, kurudi kwa kasi ya 4G unaambiwa, huku wengine wakikiona kama heshima ya kawaida kati ya watu wawili ambao waliwahi kuwa karibu sana. Na hata hivyo Harmonize mwenyewe aliweza kukana pia uvumi wa wao kurudiana, akisisitiza kuwa ingawa wanaheshimiana na wanaendelea kuwa marafiki, hakuna uhusiano wa kimapenzi kati yao kwa sasa. Alisema kuwa wazi hakuna yeyote kati yao aliyewahi kusema kuwa wameamua kujaribu tena penzi lao. Na katika mahojiano mengine Harmonize aliweza kufunguka pia kuwa Kajala alikuwa sehemu kubwa ya mafanikio ya muziki wake, akieleza kuwa takribani 80% ya nyimbo zake kubwa ambazo amewahi kuzifanya zimekuwa na msukumo wa kihisia kutokana na uhusiano wao ambao walikuwa nao. Lakini pia Harmonize alisisitiza kuwa anamheshimu sana Kajala bila kujali kama ameolewa au la, na kwamba anaamini urafiki uliopo kati yao ni wa kweli na wenye thamani kubwa zaidi ya sasa kuliko kujaribu pia kurudisha uhusiano ambao uliwahi kupita. Na kwa upande wa Kajala, yeye hajaweka bayana chochote kuhusu kurudiana na Harmonize ama la, ila amekuwa pia akionekana kwenye utulivu wa hali ya juu na mwenye maamuzi ya kujitegemea zaidi. Hili sasa linaweza kuwa somo muhimu kwa jamii kwamba hata wapenzi waliotengana wanaweza kuendelea kuheshimiana na kushirikiana kwa karibu kabisa bila kurudi kwenye uhusiano wa kimapenzi. Na katika kipindi cha sasa ambapo watu wengi maarufu hutumia mahusiano kama njia ya kupata kiki ama kupata umaarufu zaidi kwenye mitandao ya kijamii, uamuzi wa Harmonize na Kajala umekuwa ama umeweka mipaka ya heshima na unaonekana kuwa mfano wa kuigwa hata na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa sasa ingawa baadhi ya mashabiki pia bado wanatarajia kuona wawili hao wakirudiana rasmi, ni wazi kuwa Harmonize na Kajala wanaendelea na maisha yao kwa njia tofauti kabisa, lakini zenye maelewano kushinda ambavyo watu wanatarajia. Urafiki wao ambao sasa umejaa busara na ukomavu ni ushahidi kuwa si kila mpenzi ama kila mapenzi ya zamani lazima yarudi tena, lakini anaweza kuacha msingi wa heshima, upendo wa kiutu, lakini pia ushirikiano wa kweli. Na baada ya ukweli huo kuwekwa hadharani kwa Harmonize na Kajala kuwa hakuna ukweli wowote ambao unathibitisha kuwa wamerudiana kimapenzi, bali ni marafiki tu, mashabiki wamemvaa sasa Juma Lokole na kumshushia kichambo kizito kuwa ni muongo kaumbuka. Maana bana, siku ya jana kulikuwa na video ambayo inasambaa mitandaoni kuwa Kajala na Harmonize sio muda wanafunga ndoa, hakuna mwanaume atakayemuoa Kajala zaidi ya Harmonize. Bwana wewe. Sasa kwa ukweli huu uliowekwa bayana kuwa Kajala na Harmonize sio wapenzi bali ni marafiki tu, kwa sasa mashabiki wanamvaa Juma Lokole na kumwita mnafiki, anatafuta kiki na yeye mwenyewe kupitia maisha ya Harmonize, lakini pia kupitia Maisha ya Kajala. Sasa mimi nafikia tamati, lakini nakuachaje hapa mtazamaji wa channel ya Bio Media, na kuacha na kijiswali kwamba nini maoni yako mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unaamini Harmonize na Kajala bado ni wapenzi? Na je, kweli Harmonize atafunga ndoa na Kajala ama ni kweli ni marafiki? Baada ya kudrop comment ya kwako chini hapo, tutapita nayo next video, and I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumeweza kufikia. Fahamu tu mwanafamilia kwamba mwisho wa update hii ndo mwanzo wa update nyinginezo kibao. Cha muhimu ni kubaki nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Salia na sisi kwa kupata update mbalimbali. Mpaka next up, mimi ni Official Rose Day.